Mtazamaji wa VOP TV, leo nimo ndani ya ukumbi wa Golden Tulip na hapa kuna warsha kuja kujadili juu ya mkakati wa kuwawezesha wakina mama. Basi ungana nami mtangazaji wako Zaimat Makame kuangalia ama kusikiliza ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa wakati huu.
Bibi Julia Hamel kutoka Canadian High Commission, ndugu Katibu Mkuu Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi, mwakilishi wa Katibu Mkuu kutoka Wizara inayohusiana na Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Nitambue uwepo wa afisa mdhamini Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi ambaye anayewakilisha Wizara Pemba. Lakini pia nitambue uwepo wa wawakilishi wa makatibu wakuu kutoka wizara mbalimbali, wakurugenzi kutoka Wizara ya Uchumi wa Bluu na wizara nyingine, wawakilishi wote katika washirika wa maendeleo mliopo hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa mwanasayansi mkongwe kwenye masuala ya bahari Dr. Narman Jidawi. Ndugu waandishi wa habari, wageni wetu wote waalikwa, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Awali ya yote, na mimi naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo hapa leo katika shughuli muhimu sana ambayo imetukusanya kujadili mkakati au rasimu ya mkakati wa mpango kazi wa kujumuisha masuala ya kijinsia pamoja na wanawake. Nimeambiwa hapa jinsia maana yake ni mbea zote mbili, mwanamke na mwanamme, na wale waliobahatika kutokuwepo katika maeneo hayo. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru washiriki wote ambao mmehudhuria hapa leo kujadili na kuimarisha mkakati wetu ambao baada ya mjadala huu tutakuwa na instrument moja muhimu sana kwenye uwezeshaji wa kijinsia. Naomba pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana waandaaji wa shughuli hii, ikiwemo shirika la Umoja wa Mataifa la UN Women. Tunakushukuruni sana na tuhakikisha kwamba wananufaika na utekelezaji wa sera yetu ya uchumi wa buluu na uvuvi. Mkakati huu ni sehemu ya utekelezaji wa vitendo kwa vitendo nia, dira na mipango mahususi iliyowekewa mkazo na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Nadhani tumesikia hapa kwamba yeye ni champion wa he for she au she for he, he for she. Na hata angekuwa champion wa she ingetosha, kwa sababu within a she there is he. Unfortunately, within a he there is no she. Kwa hiyo ingetosha mheshimiwa kuwa champion wa she. Tukiondoa s anabaki he, tukiweka zote anakuwa she. Kwa hiyo anakuwa amechampion kwenye jinsia yote. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamekuwa waki champion sana Kwenye masuala haya ya uwezeshaji, ushirikishwaji, lakini mimi hupenda sana kusema ushiriki na ushirikishwaji wa jinsia. Na nasema hivi kwa sababu kuna maeneo wenyewe wanawake wanashiriki kabla kushirikishwa, lakini kuna maeneo lazima washirikishwe. Kwa hiyo ni ushiriki na ushirikishwaji wa wanawake, kuhakikisha kwamba wanashirikishwa, wanashiriki kwanza wenyewe kikamilifu na wanashirikishwa na kufaidika na kunufaika na nyanja zote za maendeleo ya nchi yetu, ikiwemo ile ambayo nimeisisitiza ya sekta ya uvuvi. Naelewa wapo wavuvi ambao ni kina mama, lakini pia kwenye mazao ya baharini ikiwemo kilimo cha mwani na katika uhifadhi wa mazingira yetu ya bahari. Ndugu wageni waalikwa, nimeelezwa kuwa wengi wetu tuliopo hapa leo tumeshiriki kikamilifu kwa namna mbalimbali kwenye utayarishaji wa rasimu hii ya mkakati ambao tunakwenda kutekeleza mambo mbalimbali yanayohusiana na uwekezaji na uwezeshaji katika uchumi wa buluu. Nia ya serikali ya awamu ya 8 katika uchumi wa buluu ni kuhakikisha tumeelekeza nguvu nyingi katika uwezeshaji wa wanawake, hususan katika sekta za uvuvi, ukulima wa mwani ambao kwa kiasi kikubwa unatekelezwa tayari na kina mama, lakini pia usarifu wa mazao ya baharini ikiwemo zao lenyewe la mwani, ikiwemo usarifu wa zao la dagaa, ufugaji wa matango ya bahari, ufugaji wa kaa pamoja na samaki. Nimetembelea baadhi ya maeneo na kuona kina mama wakijishughulisha na ufugaji wa mazao yote ya bahari ikiwemo samaki, ikiwemo ufugaji wa kaa, lakini ikiwemo ukulima wa mwani ambao kwa 80% wao ndio washiriki wakubwa. Na ndio maana nikasema wanashiriki na katika baadhi ya maeneo waweze kushirikishwa. Na katika kuleta maendeleo ya haraka ya jamii yetu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, nasema imekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha ushiriki na ushirikishwaji kikamilifu wa akina mama, na inapobidi kuwasaidia katika elimu, zana za kufanyia kazi, mitaji na masoko. Serikali imeshaanza kutekeleza azma hiyo na itaendelea kuhakikisha kwamba inatoa kila aina ya support kwa kina mama ili kuhakikisha wanajikomboa kiuchumi. Na nadhani tunaelewa kwamba kwa nini serikali imeamua kufanya hivi. Serikali imeamua kuwawezesha na kuwashirikisha kina mama kwa sababu ya mizigo mikubwa wanayoibeba katika familia. Ninaomba kutamka kuwa warsha hii ya siku moja ya mapitio ya mkakati na mpango kazi kwa masuala ya kijinsia katika uchumi wa bluu iliyotayarishwa kwa mashirikiano baina ya shirika la UN Women na Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi pamoja na wadau wengine wote wa hapa Zanzibar, lakini na kutoka nje ya Zanzibar, sasa nimeyafungua rasmi. Nakushukuruni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kuzingatia muktadha wa kitaifa na kimataifa katika kuandaa zile area ambazo zitahitajika kuripotiwa kimataifa. Na kwa msingi huo bado sote tulikuwepo tunapaswa kuweza kuingia kwenye kukondoesha masuala ya jinsia ili kuweka usawa kwa pamoja kati ya wanawake, wanaume na hata watoto. Baada ya kuyasema hayo, naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Hotuba yako ilikuwa imejaa mambo mengi sana kiasi ambacho siwezi nikaimaliza yote kuyazungumza, lakini naomba upokee tu neno dogo kwa kusema asante sana, na sisi kama wizara tupo tayari kutekeleza strategic hii usiku na mchana, na tupo tayari wakati wowote pale ambapo tutahitajika. Na cha kufurahisha, Mheshimiwa Waziri, naomba nimtaje nguli na kinara katika masuala ya jinsia hasa kwa wizara yetu, dada yangu Halima Abrahman, ambaye yeye ndiye tuliyempa jukumu la kuwa ni focal person kwa upande wa Wizara ya Uchumi wa Bluu, na tunashukuru kwamba kadri anavyokuja na kurudi tumekuwa tukipata feedback kutoka kwake. Kwa hivyo kwa niaba ya wizara na nikiwa kaimu pia mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto, na kuahidi kwamba Halima ataendelea kuwa na wewe chini ya msukumo wa kwangu nikiwa kama kaimu na nikiwa namsaidia katibu wangu insha Allah. Asante sana.
Wa UN Women, mama yetu Julia, mwakilishi wa Canada, Mama Julia pia, na mwakilishi wetu kutoka Wizara ya Wanawake ambaye ametoka kuongea hapa nasi, ndugu yetu Jabil Makame, wawakilishi wote tulioko hapa, itifaki imezingatiwa. Kwa majina naitwa Shukuru Nyagawa, kama ambavyo nimekwisha kutambulishwa. Nimefanya kazi hii kama mshauri mwelekezi katika ngazi ya kitaifa, National Consultant. Kwa hiyo niko hapa kuanzisha tu mchakato wa hili zoezi. Kwa ufupi sana nitakwenda kuzungumza mchakato wetu ulikuwaje na pia ni watu gani ambao tumewafikia. Wasilisho letu liko kwa Kiingereza kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunapata uelewa mzuri. Mimi nitakwenda kuzungumza kwa Kiswahili, lakini wale wote ambao tunaweza kusoma itakuwa ni rahisi ili tuweze kupunguza uwezekano wa kufanya translation hapa na hapa. Mchakato wetu wa utayarishaji wa huu mkakati ulianzia mwezi wa 7 kwa kuhakikisha kwamba tunaelewa kwanza tunachotaka kukifanya, tunawatambua wadau, shughuli zao wanazozifanya, wako wapi, wanafanya nini kwenye muktadha mzima wa masuala haya ya uchumi wa bluu na uvuvi, kwa kuzitambua zile sekta muhimu ambazo polisi yetu ya uchumi wa bluu imezipa kipaumbele, lakini pia wadau tofauti na shughuli zao ambazo wanazifanya. Kwa hiyo mchakato wetu kama inavyoonyeshwa ulianza mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 8 huo tukafanya kwa kiasi kikubwa sana kuwatambua hao wadau, na hapo hapo tukaanza kuwafikia na kujua tutawafikiaje pia. Lakini kikubwa zaidi ilikuja kipindi cha kufika kwenye maeneo husika ambayo hizo shughuli zinafanyika kwa upande huu wa Unguja pamoja na Pemba, na pia ukafika wakati wa kuzichakata hizo taarifa, na leo hii tuko hapa. Na jumla ya wadau ambao tumewaona kwa ujumla wake ni kama wadau 258, ambao wadau hawa wanahusisha watu kutoka katika ngazi mbalimbali. Kuna wadau wetu kutoka kwenye ngazi ya jamii kabisa, na hata leo tunao Mama Safia na kundi lako, mnaweza tu mkanyosha mikono watu wakawafahamu na wakajua, jamani, hao ni sehemu ya wananchi ambao tuliwafikia. Mama yetu kutoka Paje, kaka yetu kutoka Pemba, na wako hapa, tutawafahamu vizuri baadaye tunavyoenda kwenye makundi. Hao ni wananchi ambao Ni wawakilishi ambao tulikuwa nao, walikuwa ni wengi sana, hao wametufikia leo kama sehemu tu ya uwakilishi.